Ukurasa wa Instagram wa Elizabeth Michael kwa mara ya kwanza amemweka hadharani binti yake, ama ametusanua wazi juu ya kumpata mtoto wa kike, yeye pamoja na mume wake mkurugenzi wa vituo vya Radio EFM pamoja na TVE Bwana Francis Caesar maarufu Majizo. Wamebarikiwa kupata mtoto wa pili ambaye ni wa kike. Nafahamu kwanza ni wa kiume na wa pili sasa wamepata mtoto wa kike. Naomba ni kujuze kile ambacho amekiandika Elizabeth Michael aka Lulu, wengi ambao tunafahamu kwa jina hilo kupitia sanaa ya maigizo ambayo amejizolea umaarufu miaka mingi iliyopita. Sasa huyu wa kuitwa Elizabeth Michael ameandika ujumbe huu: Dear G, ni kwa neema ya Mungu tumekutana hapa duniani nikiwa kama mzazi wako, yaani mtu niliaminiwa na Mungu kulitunza kusudi lake aliloweka ndani yako mpaka pale utakapopata uwezo ama fahamu za kuendelea kufanya hivyo wewe mwenyewe. Ningependa ujue neema hii iliyotukutanisha ndiyo imekuwa kiungo kikuu kwenye maisha yote ya huyu mzazi wako. Neema ya Mungu ilinipitisha palipoonekana hapawezekani kupita. Neema ya Mungu ilinipa mwanzo katika nyakati zilizoonekana kama ndiyo mwisho kwangu. Neema ya Mungu imeniwezesha kumiliki vitu ambavyo vilikuwa kama ndoto tu kwenye maisha yangu. Neema ya Mungu imeniweka kwenye nafasi ambazo kibinadamu naonekana sikustahili au hata sasa sistahili kuwepo, ila ndo hivyo nipo. Neema ya Mungu imeniketisha na wakuu mwanangu, ambao sikudhani kama ingewezekana mimi kuwa sehemu yao. Na hayo ni machache tu katika mengi, ila kwa ufupi neema ya Mungu ndiyo maisha yangu. Hakuna niliyowahi kuyafanya au ninayoyafanya hata leo hii kwa ujanja wangu au akili yangu ya kibinadamu pekee. Jinsi nilivyo, mahali nilipo, nilivyo navyo na mengine yote ni kwa neema tu. Na haya ni maombi na matamanio yangu. Neema ya Mungu isikuache wala kukupungukia katika siku zote za maisha yako hapa duniani. Wewe ni mwanadamu, hautakuwa mkamilifu, utakosea, utaanguka na kadhalika. Lakini mara zote na katika yote, neema ya Mungu isikuache na ikuongoze kwenye kusudi lake tu. Mwonekano, uwezo wa kifikra au mali na karama nyingine nyingi utakazobarikiwa na Mungu, vyote viwe ziada yako tu, lakini neema na kibali chake vikutangulie kwanza katika yote, maana ndani neema na kibali utapata vingine vyote. Mimi ni shahidi wa hili. Nasimama kwenye neno la Mungu, Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa kwanza. Mbingu na ardhi ziandike maneno haya yote ninayoyakiri kwa mdomo na vidole vyangu, na yakatimie kwako sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wewe ni mwenye neema, binti yangu, na hilo ndilo jina lako. Her name is Gracious, mwenye neema. With love, Mama Double G. Anaweka na kopa la upendo pale. Huo ndio ujumbe ama barua ndefu ya kwake Elizabeth Michael kwa binti yake ambaye amebarikiwa na Mungu na sasa ameamua kumwandikia na kutujuza jina lake. Anaitwa Gracious, ikiwa na maana mwenye neema. Kwa hiyo fahamu fika kwamba mtoto wa Elizabeth Michael jina lake ni Gracious, mtoto ni wa jinsi ya kike. Haya sasa, watu mbalimbali wameshuka hapo kutoa pongezi zao. Huyu hapa anasema amen, atayembariki akabarikiwe, atakaye mlaani akalaniwe. Moonlove anasema hui, ongera mdogo wangu, Mungu awalinde. Mauasama, congratulations baby, ala akukuzie. Zamaradi Mketema anasema ni kwa neema tu, hongera sana mami, Mungu abariki uzao wako. Hapo amekuja kusema amen amen, asante mami. Auntie Ezekiel anaweka kopa la upendo pale. Mwigizaji Batuli anasema congratulations shikana wangu Elizabeth Michael. Dina Marius anasema mkwe, huu ujumbe umeuandika kwa hisia sana, utunze mahali, angalia unatumia njia gani kuutunza ili akikua au some na kuelewa. Hongera sana mama Double G. Asante mkwe, nimeutunza mahali na ninamsomea kila siku, najua ananisikia na atanielewa baadaye, alijibu Elizabeth Michael. Shamira Mshangama anasema hongera sana. Abigail Chams, msanii wa Bongo Flava huyu, anasema amen, very powerful message, congratulations sister. Hongera sana, wewe ni mama shupavu na mpiganaji, Mungu wa neema aziongoze njia zako. You are the superwoman. Shabiki huyo amekuja kusema hivyo. Congratulations Mama G. Au congratulations mama, welcome my beautiful princess. Mimi naona mambo ni mengi, huyu umempendelea, sio kwa waraka huo mrefu kwa ajili yake. Elizabeth Michael anasema hata kakake nilimwandikia. Hapa ulikuwa rohoni kabisa, yaani malaika ndio kwa kuongoza kuandika hivi. Team prayers ndio tunaelewa tu.
Congratulations Mama Double G. Haya bana, Mungu ni mwema kwa kweli. Amekuja kujibu Elizabeth Michael kwamba nilijisikia kuandika haya usiku wa manane baada ya kusali, na niliandika hata bila kujua ni kweli nitajifungua mtoto wa kike. Hongera sana Mama G, ujumbe huu mzuri wa kutupa moyo, ila naomba kukumbushwa maana ya Genesis na hii. Anasema kuna post niliandika kuhusu jina lake na yeye kama hii, itafute kwenye posti za chini. Mpaka machozi, Mungu wa mbinguni akutunze na akatunze uzao wako. Nimesoma maneno mazuri yaliyoandikwa na moyo wako, yamenifariji pia. Karibu duniani binti mwenye neema. Nasi Msasa Media tunasema hongera sana Majizo pamoja na Lulu kwa kubarikiwa mtoto huyo. Subscribe hapo mdau, endelea kupata story nyingi zaidi kutoka Msasa.